Fumbuka Business Academy ni sehemu pekee ambayo tunajaribu kukuangazia, kukufungua ubongo kuhusu mambo ya maisha, mambo ya biashara, kisaikolojia, kuweza kukua kisaikolojia, kiimani, kijamii na kiuchumi. Tunaangazia mambo makubwa ya kimataifa, ya kidunia nzima, ya kitaifa, lakini pia ya bara zima na ya mtu binafsi. Kama bado huja subscribe hapo kwenye YouTube channel, please bonyeza subscribe YouTube channel sasa hivi uweze kupata updates, uwe mtu wa kwanza kuweza kupata kila tunavyoweza kuupload video. Kumbuka mafundisho yote ambayo unayofanya hapa mimi kama Paul Magola ni mafundisho, ni vitu ambavyo tumefanya research ya kuweza kugundua chanzo, okay, sababishi nini na nini, kila kitu tumeweza kufanya research, na ndio maana katika kitu chochote ambacho utakupata doubt na hicho kitu, please niandikie email kwenye magolapaul@gmail.com, tunaweza tukakusaidia kupata hizo research ya hizo vitu za kufanya. Lakini pia kama una kampuni unahitaji coach au mkufunzi mkubwa mwenye weledi mkubwa wa kuweza kusaidia kuweza kukuza kampuni yako kwenda kwenye level nyingine, pia niandikie hapo chini ama tutumie email kwenye magolapaul@gmail.com au liveyourdreamtz@gmail.com. Leo tunakwenda kuangazia kuhusu dalili 8 za mtu kufilisika. Dalili nane, dalili nane za mtu kuweza kufilisika. Ni dalili gani ambazo unaweza ukaziona kwa ndugu yako, kwa baba yako, kwa mkufunzi wako, kwa tajiri au kwa nani au kwa rafiki yako au kwako mwenyewe, zinakusaidia kuweza kujua kabisa kwamba hapa niko kwenye mwelekeo wa kwenda kufilisika. Sasa ziko dalili 8. Ziko dalili nyingi sana ambazo watu ambazo unaweza ukaziona kwa mtu na ukajua kwamba huyu mtu anakwenda kufilisika, lakini hapa tumekufanyia uchunguzi, utafiti wa dalili 8 ambazo ni za haraka za kukusaidia kuweza kugundua kwamba okay, kama unamiliki kampuni, kama unamiliki biashara, au kama wewe ni kiongozi, au kama wewe labda mkufunzi, au kama wewe labda ni mjasiriamali au mfanyabiashara au una enterprises, ama ni entrepreneur ama intrapreneur ama solopreneur, na vikitokea hivi vitu lazima uweze kujua kwamba okay, I'm going out of the game. I will be pretty quick be out of the game. Listen to me. Tunakwenda kujadili dalili 8 za mtu kufilisika, iwe ni kampuni, iwe ni mtu binafsi, iwe ni taasisi, ama hata kama ni kanisa kufilisika, hata kama ni kitu chochote kile. Namba 1, dalili namba 1 ya mtu kufilisika, dalili namba 1, of course, kupungua. Ukiona kwenye maisha yako kwamba kuna kupungua kwa simu kubwa, yani kupungua kwa simu kubwa za kupigiwa kuja kwako, simu kubwa. Simu kubwa maana yake ni simu za watu wenye uwezo, wenye mitaji mikubwa kuliko ya kwako. Ukiona hizo simu za hao watu au simu za watu wenye status kubwa kuliko, yani simu za watu wenye uwezo kuliko wewe, kama ni jina, kama ni sanaa, kama ni biashara, kama ni kitu chochote, yani ukianza kuona kwamba kumeanza kutokea dalili hizo kwamba watu wenye uwezo mkubwa wengi hawakutafuti tena, fikiria mara mbili, uko kwenye dalili namba 1 ya kuishiwa au kufilisika, iwe ni kwenye sanaa, iwe kwenye biashara, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye kitu chochote kile. Ukianza tu kumaliza mwezi mzima hujapigiwa simu na mtu mkubwa yoyote yule, igundua uko kwenye dalili namba 1 ya kwenda kufilisika au kwenda kuishiwa. Dalili namba 2, hiyo ni dalili namba 1, hiyo ni dalili namba 1. Dalili namba 2, kuanza kutengwa na watu wa kati. You know, watu wa kati, middle people. Watu wa kati ni wale watu ambao either kwenye biashara mnalingana, you are at the same point, either it's in a break even point au you are accelerating to the next level together, ama ni watu ambao labda pengine of course mitaji zenu zinalingana, ama ni mikubwa kidogo au midogo kidogo, lakini watu ambao wenye seko kidogo ya kufanana wanaanza kukutenga. Inapotokea labda kama ka meeting fulani, unashangaa hawakuhusishi, kinachotokea kitu fulani, ukianza kuona kuna watu hawakuhusishi, uko kwenye dalili namba 2. Ukianza kutengwa na watu fulani wenye biashara kama za kwako, kwenye mitaji ya kulandana na wewe, maana yake uko kwenye dalili namba 2 ya kufilisika, kuanza kutengwa na watu wenye mitaji ya kati. Yaani mitaji ya kati maana yake ni mitaji ya kufanana, ya kusogeleana au ya kushamiliana na ya kwako. Dalili namba 2. Dalili namba 3, kuongezeka kwa simu za watu wa chini. Watu wa chini ndio wale watu ambao unawazidi kipato, unawazidi mtaji, unawazidi biashara, unawazidi pesa, unawazidi vitu vingi. Wale ni watu wa chini. Meaning, wanavyozidi kukupigia simu, ukianza kuona kwenye maisha yako unapigiwa sana simu na watu wa chini, watu wa chini ndio wanaokupigia simu sana. Fikiria mara mbili mbili, maana yake ni kwamba they are trying to call you down, they are pushing you down. Hello, come here, come here, come we stay together. Wanakuvuta uweze kwenda kule chini ili mkakae pamoja. Ukiona kwenye maisha yako kwamba simu nyingi sana unazozipokea kwa siku ni simu za watu wadogo wadogo, simu za watu unaowazidi kipato, unaowazidi uelewa, unaowazidi kila kitu, kumbuka, ujua kabisa kwamba kuna lijini au kuna litatizo Kuna kesi inakuja ya kukuvuta kushuka chini. Maana yake wameshaanza kukupokea, halo Juma, halo Joseph, halo Maria, halo Mary, halo nani, halo si nani, I say njoo huku chini, njoo huku chini, kwa sababu wameshaanza kuona kama mnaanza kufanana kimazingira. Kwa hiyo ukianza kupokea simu nyingi sana kutoka kwa watu wa chini, uko kwenye dalili namba 3 ya kufilisika, kupokea simu nyingi za watu wa chini kuliko watu wa juu. Ujue kabisa kwamba uko kwenye dalili namba 3 ya kufilisika. Dalili namba 4, kupenda kukaa, yani kujikuta unakaa peke yako kila mara. Ukianza kujiona kwamba wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mjasiriamali, wewe ni kiongozi, wewe ni nani, inafika kipindi fulani na kujikuta unakaa peke yako kila, yani mara kwa mara unajikuta uko peke yako. Kama ni kwenye gari mara nyingi unajikuta uko peke yako, mara sijui nini, labda kwenye kitu chochote, au umeenda kwenye kikao umekaa kaa na watu kile muda fulani, unashangaa unajikuta uko peke yako. You have to take action pretty quick, kwa sababu ni dalili namba 4 ya kwenda kuishiwa. Kwa sababu kuishiwa tunaanziaga kuishiwa kwanza nuru. Yaani unapoongelea kuishiwa au kufilisika, unaanza unafilisika nuru. Nuru ni ule mvuto wa watu wa kuweza kuvutia watu wengine, ni mwanga ambao umewekwa internal light wa kuweza kuattract, kuvutia watu wengine kukaa na wewe. Kila unapokaa sehemu fulani, kama unafanya vizuri kwenye biashara, kumbuka kila unapokaa sehemu fulani, Magola, Peter, Joseph, Eliza, si nani, Maria, si Queen, sina nani, Jasmine. Yani watu wengi wanakuwa wanavutiwa kukaa na wewe. Sasa ukianza kuona kwamba unakuwa kila unapokaa sehemu fulani unajikuta mara nyingi kama uko peke yako, uko kwenye dalili ya 4 ya kufilisika, kupenda kukaa, kujikuta umekaa peke yako. Lakini dalili namba 5, kupenda kutamani kupumzika kila mara. Kupenda kutamani kupumzika, au yani kupumzika kila mara. Unajikuta kwamba kila saa unakuwa unaona kama vile umefanya kazi sana, kichwa kimechoka sana, so you need a rest. Unakwenda kupumzika. Kama ni kwenye gari, mara nyingi unapenda kupumzika, si na nini na nini. Hiyo nayo ni dalili namba 5 ya kuenda kwenye umaskini. Yaani dalili namba 5 ya kuishiwa. Kama wewe ulikuwa ni kiongozi, ulikuwa ni mhubiri, ulikuwa ni mfanyabiashara, ulikuwa ni mjasiriamali, ukianza kuona tu kwamba umeanza kuingia roho ya kupenda kupumzika kila mara, tayari uanze kujua kwamba umeshaanza kuishiwa. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi watu wanakukimbia, unajikuta uko peke yako, mara nyingi unajikuta kama vitu, yani vitu vingi kwenye biashara yako, kwenye maisha yako vinakuwa haviko kwenye mlolongo sawa. Kwa hiyo most of the time utakuwa uko unatamani sana kuweza kupumzika. Kwa hiyo unapopenda kupumzika sana ni dalili namba 5 ya kufilisika au dalili namba 5 ya kuishiwa, kupenda kupumzika kila mara. Dalili namba 6 ya kuishiwa au ya kuwa maskini, dalili namba 6. Dalili namba 6 ni kuanza kuwa mkali kupita kiasi au mpole kupita kiasi. Listen. Watu wengi sana wakipata matatizo, kama unagundua kuna tabia kama za aina mbili kwa binadamu. Kuna tabia mtu mwingine ambaye akichukiwa anakuwa too paranoid, anachukia sana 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 sana. Na kuna tabia mtu mwingine ambaye yeye akichukizwa yeye anakuwa mpole, yani anaona kwamba kwa nini hii kitu iweze kufika huku. So anakuwa ni mkimya, anakuwa ni mtu ambaye hapendi makuu nini na nini hivyo. Kwa ukianza kujiona kwamba umeanza kuwa mkali kupita kiasi kwenye problem solving na au mpole sana kupita kiasi, kupunga, Waswahili wanasema kwamba anything too much is harmful. So being too polite is harmful, being too harsh is harmful. Anything too much is harmful. Kwa hiyo dalili namba 6, kupenda kuwa mpole kupita kiasi au kuwa mkali kupita kiasi, hiyo ni dalili namba 6, dalili namba 6 ya kuishiwa. Kupenda kuwa mpole kupita kiasi au kuwa mkali kupita kiasi, hiyo ni dalili namba 6 ya kuishiwa. Yaani unapoenda kuishiwa, Unapokwenda kuishiwa lazima vitu kama hivyo hapo vinaanza kuonekana. Lakini namba 7, dalili namba 7 ya mtu anayekwenda kufilisika au kuishiwa, dalili namba 7, dalili namba 7 ya mtu anayekwenda kuishiwa au kufilisika. Huyu ni mtu ambaye utakuwa unamuona mara nyingi sana kuwa mwenye wasiwasi kila mara.
Yani ni kuishi maisha ya wasiwasi. Sasa yani ukikaa sehemu fulani unakuwa unahofia kama kuna watu labda wanakutafuta, kama kuna watu labda hivi na hivi, labda kuna mtu anataka kukuuliza kuhusu kinachoendelea kwenye maisha yako, kuna mtu labda anataka kukuuliza kwamba ulipotezaje pesa au uliibiwa vipi pesa au ulifanya nini pesa. Yani kuna ukianza kuwa unaanza kuishi sasa maisha ya wasiwasi, wasiwasi tu. Maybe labda watu wanaona kile kinachoendelea kwenye maisha yangu, labda kuna mtu anajua sana kuhusu kinachoongezeka, kinachoonekana mimi kwa mimi na mimi, labda kuna mtu anaelewa, labda kuna mtu kashaambiwa kwamba mimi nimeshaanza kuishiwa, labda kuna mtu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kwa sababu unakuwa na wasiwasi mwingi, dalili na utaanza kushindwa kulipa madeni, awe madogo au makubwa. Ukishaanza kulipa madeni unaingia kwenye dalili namba 8. Dalili namba 8 ni kuongezeka kwa madeni madogo na makubwa kwenye biashara yako. Kama unafanya biashara, kama ni mkufunzi, kama ni unaishi, ni mjasiriamali au unafanya kitu chochote, au labda unaendesha kampuni ya mtu fulani, utashangaa ukishaingia kwenye dalili namba 8 ya ukishaingia namba 7 ya wasiwasi, utaingia kwenye namba 8 ya kuongezeka kwa madeni. Yatakapoongezeka madeni mengi, utaanza kufuatiliwa na watu, kukimbizwa na watu. Halafu dakika za mwisho watu wataanza kukuongea. Kila unayemkuta, kila unayejaribu kumsogelea anasogea pembeni, kila unayejaribu kumsogea anasogea pembeni, kila unayejaribu kumsogelea anasogea pembeni. Hapo sasa kumbuka uko kwenye dalili namba 8. Sasa ziko dalili nyingi sana za mtu ambaye ukiziona kwa binadamu yote ujue kwamba huyu anaenda kuelekea kufilisika. I'm talking this kwa sababu wakati niko primary nakumbuka marehemu babangu alinipa mtaji wa shilingi 2500 na nikafanya biashara ya mayai. Nifanye biashara ya mayai, alafu mtaji ukaenda mpaka karibu kama shilingi 6,000 kama na 800 nakumbuka. Nikaja nikapoteza pesa yote 6,800. Ikawa ni kesi kubwa sana kati ya mimi na mzee Mpangala na marehemu babangu. Lakini pia wakati nimemaliza masomo niliingia kwenye taasisi moja ambayo ilikuwa ni NGO inaitwa Sengerema, Stitching Sengerema. Hii ni NGO ambayo iko Uholanzi lakini pia iko Sengerema, ambayo ilikuwa inatoa pesa mitaji kwa vijana wenye upeo, wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuendesha biashara. Unaandika business idea. I wrote a business idea, walinipa milioni 12. Nikaendesha milioni 12 biashara, kasajili Magola Shoe Trading Company, nikaendesha milioni 12 miaka miwili. Milioni 12 ilikuwa imeshafika zaidi ya milioni 28 liquidity cash. Nakumbuka nienda kutapeliwa milioni 28 cash na mjinga mmoja na nikafilisika pia. Mwaka 2018 kampuni yangu ya Live Your Dream International ambayo ilianzisha Live Your Dream Donation Platform, watu wanaingia kwa dola 40 halafu baadaye wanapeana commission na tunawapa commission na hivi na hivi, mimi nikiwa kama CEO. Na sikuweza kujua Alexander, jamaa mmoja alikuwa ana kampuni inaitwa Beat Club. Jamaa mmoja Mbrazil anaitwa Alexander, na anakumbuka pia Beat Club na yenyewe pia ilikwenda kucollapse. Aliniambia Magola, achana na mambo ya watu kujiunga kwa dola, waambie watu wajiunge kwa Bitcoin. Watu kaanza kujiunga kwa Bitcoin. Bitcoin ika depreciate. Nahitajika niwalipe watu kwenye thamani ya pesa walizolipia, sina zile pesa. I was to sell my house and my stuffs na nini na vitu vingi mbalimbali kuanza upya. Nakumbuka niingia kwenye case nyingi sana mwaka 2017. And given the fact kwamba nilikuwa nafanya pia coaching and training business, lakini nilikwenda pia block. Kwa hiyo mengi ninayokufundisha hapa ni vitu ambavyo vimeshafanyika research na tumeshaanza kuvigundua. Kama huwezi kuniamini, kama huniamini vizuri, nenda kaangalie kwa mtu yote unayemjua. Kwa dalili hizo zifuatazo unaweza kaniambia kwamba fulani anakoelekea sio kuzuri. Ukiziona kwa mtu yote hizi dalili nane, listen, maana yake ujue kabisa kwamba huyu mtu anaelekea kubaya. Lakini for wale ambao mna makampuni, mnafanya biashara, mna taasisi ambao unahitaji kuweza kupata msaada wa kimawazo ya jinsi ya kuweza kufanya vizuri na kufanya kisasa zaidi, this is Paul Magola, Msisilia Magola, the first born baby boy. Please, na kuomba uweze kuclick subscribe hapo chini kama unapenda kusikiliza na kufuatia mafundisho yetu. Hii ni episode ndogo sana ambayo ya kuweza kukuonyesha tu kidogo kuweza kugundua watu, kwa sababu namba moja ni vizuri kuweza kugundua tatizo kabla bado tatizo halijakufika kuliko kukutwa na tatizo afu ndio uanze kutafuta njia ya jinsi ya kuweza kujifunza. Guys, watu hawa hizi tabia zote 8 zinaendaga kukozi ugonjwa mmoja unaitwa unable to act to perceive in problem solving, yani kutokuwa na uwezo au utayari wa kusolve matatizo kwa sababu unakuwa too paranoid. Guys, this is Paul Magola, I'm Cecilia Magola, the first born baby boy. God bless you. God bless your dream.